Yes. Mara nyingi unapozungumza kuhusiana na taksi mtandao kwa jiji la Dodoma, hichi ni kitu kipya kabisa, kwa maana sasa hivi ndio tumeanza kushuhudia huduma za taksi mtandao zikianza kutumika kwa jiji la Dodoma, kulinganisha na jiji kama la Dar es Salaam ambalo lilianza kutumia huduma kama Uber, Taxify au Bolt muda mrefu zaidi, lakini kwa Dodoma ndo kwanza ni kitu kipya. Lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba kwa hapa Dodoma ambayo imekuwa imeanza kutumika tayari imekuwa iki leta kidogo mkanganyiko kwa baadhi ya madereva ambao wamekuwa wakilalamika, kama ambavyo tumezungumza nao, na utasikia kwamba huduma ambazo zimekuwa zikitolewa na taksi mtandao zimekuwa ni za bei ya kuvunja zaidi, yani bei ndogo kulinganisha na zile bei ambazo wamekuwa wakienda wao wenyewe. Na kumekuwa kuna bei mbili kwamba ukienda na taksi mtandao basi utalipa bei tofauti na ambayo utalipa kwenye usafiri wa kawaida wa bodaboda, aidha wa taksi au wa bajaji. Sasa tunaanza kwanza kabisa kwa kuzungumza na madereva bajaji, bodaboda pamoja na wengineo ili kuweza kufahamu hasa kwamba wao wanalichukuliaje hili.
Kwa majina naitwa Ali Kisanga. Kwa huduma kama Uber, Uber ina faida kwa sababu kuna watu ambao labda usafiri uko mbali, kama ukizungumzia kama teksi, teksi iko mbali, lakini Uber ni mtandao ambao mtu amejiunganisha kwenye simu. Kwa hiyo nikishakuwa na smartphone, labda niseme hivyo, nikuwa na simu kubwa, naweza nikawasha data nika request, wanasema hivyo nika request nikapata gari sehemu ambapo ilipo na ikanifuata moja kwa moja pale nilipo. Kwa hiyo kitu kama Uber kinasaidia sana. Uber iko hivi kwamba una labda let's say umemfuata mtu mipango chuo kule, amekupigia simu, bwana njoo nifuate mipango. Unapotoka kwenda kumfata, kuna design fulani unapoteza mafuta, tofauti na yeye akichukua chombo kule kule akija huku. Sasa unapoenda pale kwenda kumfata na unapompakia unakuja mjini pale ndipo Uber ndio inapoanza kuhesabu kwamba nimepakia abiria. Sasa unatega, unatega wenyewe wanasema unatega, unakuja naye pale, hela ndio inapoanza kuhesabu. Kwa hiyo utajikuta labda umefika hapa mpaka mjini umepata shilingi 3,000 na kutoka mtu kule kuja huku ni shilingi 4,000. Kwa hiyo inakuwa imekupa hasara kwa sababu pia mafuta yako juu kwa sasa hivi. Ushauri wangu mimi kwa serikali, wangeendelea wajitahidi kupanga bei ambayo ni nzuri kama bodaboda wa kawaida anavyotakiwa kumpeleka abiria, kwa sababu kama ni 3,000 hata kama Uber pia iwe 3,000, kama ni 4,000 basi Uber pia iwe 4,000.
Naitwa Michael Sanga.
Bwana, hapa Dodoma kuna biashara gani hasa ya mtandao umeniambia?
Biashara ya mtandao ya kuhusiana na vyombo vya moto naijua mimi ni Bolt. Ni kama nzuri, ila kwa upande mwingine kama inaumiza kwa sababu Mteja ambaye shazoea kwa usafiri wa mtandaoni, ukija kuongea naye kwenye hizi nani za kawaida inakuwa ni mtihani kidogo kumshawishi aje atumie hizi bajaji za kawaida.
Kwa nini waumize? Kwa nini?
Naam, kwa sababu kule kwanza wanavunja bei, bei zao zipo chini sana. Lakini mwisho wa siku mkienda sheli wote mnaweka mafuta sehemu moja, mnalipa vibali hivyo hivyo, ila wao wanavunja bei sana. Kwa hiyo inakuwa ni issue kumshawishi kwamba aje atumie usafiri wa kawaida bwana. Ushauri wangu wa standardize bei, angalau iendane na ya uhalisia wa huku wengine, ili tuende sawa. Maana mwisho wa siku si ndio tunaumizwa, tunaonekana labda kama tuna bei kubwa, lakini ukiangalia uhalisia na nini na mambo ya mafuta na nini yalivyo, tunaenda nao sawa.
Safi blaza.
Wewe unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Samuel.
Samuel nani?
Samuel John. Yule jamaa alichokujaga kujifanya mpaka kujitoa kwenye mambo ya kuunganishwa kwenye simu kwa sababu ya wateja. Alipataga mteja ambaye alimpigia simu ambaye wa kumpeleka mipango, alimchukulia mjini kumpeleka mpango. Kufika kule wakampaga 3,500. Ugomvi ukaanza pale. Akasema kwa nini, mbona bei hii unayonipa tofauti sisi tunaokujaga huku? Akamwambia sisi tumeangalia kwenye mtandao ndio maana tumelipa hii hapa. Sio ni kutoka hapo bosi. Kwa hiyo jamaa akaja kuona kwamba wale wenye kwenye mitandao na bei zao ndogo, ndio maana jamaa akaja kujitoa na yeye.
Kwa sababu alilipwa hela ndogo.
Kwani kwa kawaida nyie mnaenda kwa bei gani?
Kwa kawaida si mipango pale tunaenda kwa 5,000. Sasa alikuja kupewa 3,500, hapo ndo ugomvi ulipokujaga kuanza. Sababu amepewa hela ndogo ambayo tofauti na anapoendaga bei ya kwenda 5,000. Kwa hiyo akaona kwenye mtandao bei ni ndogo, hata ndio maana tunashindwa si kuunganisha kutokana na mapato ya nani ambaye inakuwa trip zinakuwa wanaangalia wenyewe kwenye mtandao.
Ushauri wako sasa ni nini?
Shauri yangu inabidi waangalie na umbali kutokana na mafuta sasa hivi ilivyopanda bei, waongeze nauli kidogo. Sababu mtu labda mimi bajaji nitaweza nikatoka hapa mpaka hapa Veyula. Veyula najua mimi naenda kwa 15. Alafu mtu akuja kukupa hapa 8,500. Anakuambia tumeangalia kwenye mtandao na kilomita ndio vinaendana na hii bei. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti.
Ushauri. Hivi.
Poa, mambo vipi?
Safi ndugu yangu. Wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Johnson Francis Mwingira.
Johnson, wewe unafanya biashara gani?
Mimi ni dereva wa bajaji. Na pia sio dereva tu wa bajaji. Na muda mrefu sana kwenye kazi ya bajaji. Alafu hasa swala hili la Bolt ambao unasema wewe Bolt, ni swala ambalo nimeanza kulisikia muda mrefu sana toka limeanza kutoka huko Dar mpaka linaingia Dodoma. Umeona? Na ni kitu ambacho mimi mwenyewe katika vitu ambavyo nilikuwa nawaza kuvifanya ukiachana bajaji, ni vitu ambavyo nilikuwa nataka nijihusishe na mimi mwenyewe, vitu vya Bolt, Uber, au sio? Hasa hili swala la Bolt, maana ndio swala ambalo lishatufikia sisi wakazi wa Dodoma, umeona? Lakini pia kwa changamoto ambazo nazisikia hizi, watu ambazo wanazungumza, ukiachana na watu, hata nikisikia masuala ya redio na labda television, vitu ambavyo navisikia kuhusiana na masuala ya usafirishaji wa Bolt, sijui Uber, umeona? Ni vitu ambavyo hata mimi mwenyewe vinanikatisha tamaa, kwa sababu ni vitu ambavyo na mimi nilipanga nifanyaje, nivifanye, yani nijihusishe, nijiunge, umeona? Na muda mrefu sana.
Nini hasa ambacho kinakukatisha tamaa?
Hasa mambo kama haya ya bei, kwa sababu kuna wakati unaweza ukambeba abiria, au sio? Mimi dereva bajaji nilishazoea kubeba abiria, nikimpeleka labda Michese ananipa shilingi 10,000. Sana sana kanipa hela ndogo sana shilingi 8,000. Umeona? Lakini mtu kama Bolt anakupigia simu, kamchukua abiria Majengo, atakwambia anaenda wapi? Unaenda kukutana na yule abiria, anakwambia mimi naenda wapi? Mimi naenda Michese. Unampeleka Michese, anafika anakwambia anakupa shilingi 5,000, umeona? Anakupa 5,000, unamwambia sasa vipi brother? Shida nini? Mbona sasa unanipa hii hela? Anakwambia ndio bei yenu ambayo mmepanga. Alafu anakuonyesha kabisa kwenye simu, kwenye mtandao. Ni bei ambayo mmepanga nyie kutoka Majengo kwenda Michese shilingi 5,000, umeona? Sasa wakati mwingine hasa sisi madereva, ina maana hata kama unataka kufanya kitu kingine ambacho tofauti na kitu ambacho ulikuwa unafanya mwanzo, hasa kujiunga na hizi Bolt, inakuwa ngumu, kwa sababu sasa ni bora ubaki tu kwenye bajaji au bodaboda, ukipiga tipi yako mshindo mmoja tu umepiga, lakini sio kupangiwa bei. Sasa hapo wanakuwa wanatuumiza sisi. Ndio maana hata kama alivyotoka ndugu yangu hapo Bwana Samuel kuwa anakwambia angalau kwenye swala la kuwashauri hao watu ambao wanajihusisha na masuala la Bolt, angalau hii issue ya bei, hebu wangejaribu nani, wangejaribu kuconfirm, yani wajaribu kufanya juu chini, yani bei ijulikane bwana, bei hii bwana Kisasa shilingi 5,000, sasa shilingi 5,000. Kwa sababu bajaji wa kawaida wanaenda Kisasa 5,000, basi ngoja sisi tuende kwa 4,500. Lakini hicho kitu kinawasumbua sana, na sisi hatutaenda tena kujiunga kwa sababu unajiunga kule na kama unaenda kupoteza hela kule. Umeona brother? Kwa ni hayo tu.
Baada ya kupata kutoka kwa dereva bajaji bodaboda ambao wengi wamekuwa wakitamani kuingia kwenye taksi mtandao, mfumo huu wenyewe wanasema ni kuingia kwenye app, lakini tukampata dereva wa taksi mtandao ambaye alikuwa anatupeleka sehemu. Baada ya kurequest akaja na akaturuhusu kuzungumza naye mawili matatu, atuelezee experience yake kuhusiana na huduma hii, lakini akaomba sura yake tuifiche. Kwa hivyo tutafanya hivyo. Hebu tumsikie yeye ana nini hasa cha kutuambia kwenye mahojiano ambayo tumefanya naye hapa hapa Dodoma. Maana kaka, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Ndugu yangu, pengine wewe kwa majina unaitwa nani? Ungetuambia shughuli ambayo unaifanya, kwa sababu sisi tunajua wewe ni dereva wa Taxify pengine, lakini Watanzania hawafahamu.
Mimi naitwa Johnson. Of course niko sehemu nimeajiriwa, hii napiga part time tu.
Johnson. Aha. Hii biashara watu wanalalamika sana kwamba haina bei elekezi. Yaani unakuta safari moja, mfano anaenda kwa gari la kawaida, dereva taxi anaenda bei ya juu sana kulinganisha na nyie. Sasa nyie inaonekana kwamba mnawaulia soko.
Madereva taxi.
Yes.
Hii ilikuwa ina bei ya kushusha kwa ajili ya kama promotion kwa wateja kutumia. Sababu bei nyingi ambazo watu wanatumia ni kama zile zile ambazo walikuwa wanalipa watu wanaopanda bajaji au pikipiki.
Yaani bei nafuu.
Mm.
Lakini pia imeonekana haina maslahi kwa madereva, kwa sababu wengi wamekuwa wakilalamika kwenye swala zima la bei, kwamba bei ni ndogo, bei ni ndogo.
Mm. Mm. Mm.
I think kwa Dodoma kwa last week kuna mgomo, watu walizima data wote, wakawa offline kwa ajili ya kutetea maslahi ya madereva, sababu unaweza ukazunguka sana ukafanya ruti nyingi, mwisho wa siku unakuta unalipa 4,000, 5,000 ambayo inaonekana sio nzuri kimaslahi.
Mm. Mm.
Na hapo bado hawa jamaa wa online hawajachukua percent yao, sababu na wenyewe wanapata commission.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana bei ilikuwa kidogo ina changamoto. Lakini baada ya hiyo nadhani imeleta impact kidogo. Sasa hivi angalau malipo ni mazuri kwa sasa hivi.
Mm. Kulinganisha na hali ilivyokuwa.
Wiki moja nyuma.
Kwani wiki moja nyuma hali ilikuwaje na saizi hali ikoje pengine?
Wiki moja nyuma alikuwa analipa kawaida tu, lakini baada ya huo mgomo nadhani waliweka vitu sawa. Sasa hivi angalau
Wiki moja ilikuwa ni kama shilingi ngapi na sasa hizi ni shilingi ngapi? Mfano kwa safari ya
wako na trip za 3,000, 2,000 na umeenda sehemu ndefu 4,000. Lakini sasa hivi unaweza kupata trip 9,000, 10,000, 15,000, trip ya mbali.
Mm.
Kwa nimetoka kufanya trip ya mjini hapa, maeneo ya karibu.
Mm. Mm. Mm.
Nimetoka kwenye Kings Apartment za Msukuma zile, nikazunguka na mteja kidogo Duasa, nimemleta hapa mjini, nimesoma 9,000. Ambapo kwa zamani ilikuwa inasoma 3,000, 4,000.
Mm. Mm.
Kwa at least sasa hivi baada ya watu kuleta malalamiko kidogo imepanda kwenye bei. Though wateja pia wamepungua, kwa sababu price bado imeshuka.
Mm.
Wateja pia wamepungua kwa sababu price bado imeshukia kwao, kwamba wenyewe ndio walikuwa wanachajua bei kubwa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Alafu ule unafuu haupo tena. Kwa kilichomfanya mtu aingie kwenye hii hakipo tena, sababu mteja aliingia kwa sababu alijua analipa gharama ndogo, lakini sasa hivi gharama zimekuwa kubwa kwa wateja.
Mm. Mm.
Kwa na yenyewe imekuwa ngumu kwenye kutumia. Watu sio wengi sana.
Ah, kwa sasa hivi watu wamepungua kulinganisha na hali ilivyokuwa.
Wateja wamepungua kwa sababu bei imekuwa imepanda.
Mm.
Lakini zamani wateja walikuwa wengi kwa sababu bei ndogo.
Mm.
Nakuta zamani mtu anaweza akaita gari wako wanne au watano, gari zima imejaa watu watano, wanakulipa 5,000 afu ruti ya mbali. Kwa unakuta kila mmoja amelipa 1,000 moja, ambapo hata kwenye pikipiki huwezi kupanda kwa bei hiyo.
Mm. Pengine nikuulize ndugu yangu, hapa Dodoma ndo mara ya kwanza kunafanya au ufanya maeneo mengine pia? Dar es Salaam pia ni sehemu.
So sina hata mwezi nafanya hivi, kama almost wiki tatu mbili kwanza nimeanza kufanya hivi.
Mm. Na Dar es Salaam pengine ushawahi kufanya?
Wakati nafanya kazi kuna mtu alikuwa anafanya shughuli hizi. Kwa hiyo kiofisi ile kunipeleka sehemu huku na huku, nilikuwa na request.
Yes. Mm. Kulinganisha Dar es Salaam na hapa tofauti ukoje?
Nadhani Dar es Salaam wateja ni wengi, kwa sababu hata huku wanaotumia wengi ni watu waliotoka Dar es Salaam. Kwa wakazi wa Dodoma, kama sasa hivi kuna shughuli za kiserikali, kuna movement wamekuja viongozi nini, nadhani ndo mara nyingi watu wanakuwa wanachukua usafiri huu kwa sababu ya mazingira.
Mm. Mm.
Na Dodoma sidhani kama wakazi wengi wa Dodoma wanatumia hii. Kwa hiyo wageni wengi ndo wanatumia, na wageni wengi ni kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo I think Dar es Salaam wana soko kubwa kwa sababu ya uelewa ule, watu wanaelewa jinsi ya kutumia hizi kitu tofauti na huku watu washakuwa wazawa, wanazoea mazingira.
Mm.
Kwa hiyo usafiri mwingi wanaotumia ni bajaji, bodaboda na daladala.
Na pengine serikali sasa inaweka mkakati wa kupanga bei elekezi kwa safari za taksi mtandao. Hilo wewe unalipokeaje kwanza?
Ni wazo zuri na ambalo kuanzia mwanzo tulikuwa tumeshaliwakilisha hivyo. Kwa sababu hata jamaa tulivyo approach mara ya kwanza walianza kusema EWURA hawajapanga, watu wa mamlaka za usafirishaji hawajapanga bei ambazo ni elekezi. Alafu baadaye tukaona ghafla kitu kimebadilika. Tumerudi kwenye system ya kawaida. Sasa tukawa tunashangaa watu wa serikali walikuwa wanaingilia wapi?
Mm.
Lakini kama ni muda sahihi wa wao kuingilia kati kuweza kupanga hii kitu ni sawa, kwa sababu ni sekta kubwa ya usafirishaji.
Mm.
Makampuni yanapata commission ambapo inabidi serikali pia iweze kupata kodi kupitia hizi issue. Kwa sababu huwezi kuwa unatumika kufanya movement zote hizi, watu wanaingiza pesa na wamerahisishiwa kwenye usafiri, makampuni yanajipatia pesa bila serikali kujipatia kodi. Kwa kama itaingilia kati na kuweka mifumo thabiti, kuweka bei nzuri, pamoja na kuangalia jicho lao wapi wanapata kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwenye sekta mbalimbali,
Mm.
Tunaenda hapo kwenye mabanda banda.
ni swali zuri.
Yes. Ebana, mimi nikushukuru sana na Dasharon, una swali?
Na swali.
Yes.
Nina swali. Sasa nani nyie na teksi za kawaida mna tofauti gani?
Teksi za kawaida ni zile ambazo zinasubiria
Yani kuna tofauti gani? Yani baada ya kuweka hiyo bei, kwa nini mteja aje kwako?
Kwa sababu ya comfortability. Teksi za kawaida nyingi kama ukiangalia mazingira ni gari za zamani zile. Sasa kama ulivyoingia hapa umesema gari ipo comfortable nini. Kwa hiyo kuna mteja, kila mteja anajiseti yeye kutokana na class yake. Kwa hiyo ukiona kama class yako unaweza uka request gari ambayo utakuwa comfortable nayo kupanda, it's okay. Au kama unaweza ukapanda taxi unaona unaweza uka afford hiyo price, lakini kama ni usafiri wa kawaida ni kwako wewe. Kwa hiyo choice inabakia kuwa ni kwa mteja, anaangalia yeye ana enjoy vipi service anapoipata.
Asante nyingi ni kwako wewe ambao umeendelea kutufuatilia toka mwanzo mpaka mwisho. Umeona namna ambavyo taksi mtandao inawapa changamoto madereva wa kawaida ambao wamekuwa wakifanya safari zao za taksi za kawaida kuanzia bodaboda, bajaji pamoja na madereva taksi wa kawaida. Sasa ndio hivyo, changamoto wao ni kwamba sasa waanze kukop na teknolojia hii ya taksi mtandao. Unaweza kutuambia ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ni mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter pamoja na mtandao wa Instagram, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Mwananchi Digital. Kutoka Dodoma, Idodomia, makao makuu ya nchi, hatuna la ziada. Chao.